Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Melvin na ningependa niendelee na hii episode ya 7. Nakumbuka sehemu ya mwisho nilikuwa nakwambia kuhusu yule mtu ambaye alienda hospitali, alijisikia kama yuko mdhaifu akaenda hospitali, lakini baada ya vipimo akaambiwa hana ugonjwa. Akatembea hospitali karibu 7. Wote wanamwambia vile vile. Lakini mtu mmoja, daktari mmoja akampa dawa. Alipompa dawa, jamaa akaamini amepona. Kwa hiyo nikawa nakueleza watu wengi wako katika hiyo hali. Wamemchukua Mungu kivyao. Ndio maana watu wanaonaga kama Mungu hawezi, sababu ya akili zao. Mungu hawezi kuniponya mpaka mchungaji aniombee. Mungu hawezi kusikia maombi yangu mpaka niende kwa mchungaji aniombee. Kuna vile wameseti. Nataka hiyo kitu ikutoke kabisa. Uwe na imani na Mungu. Sababu Mungu yuko kila mahali. God is a spirit. Na Mungu anajibu imani. Aya, angalia. Sasa tumesikia kwenye kitabu cha Mathayo 22, 22 verse 29 inasema Yesu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Na pale tulisoma kwenye kitabu cha Samueli. Pale tulisoma kwenye kitabu cha Samueli, uliona kuhusu wakati huo jinsi mambo yalikuwa. Na unapoenda kwenye kitabu cha 1 Samuel chapter 3 nasoma verse 4 inasema wakati huo Bwana akamuita Samuel, naye akasema mimi hapa. Ameitwa karibu mara tatu. Anaenda kwa Eli. Mstari wa 7, that is 1 Samuel chapter 3 verse 7 inasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Na hapo ndo unaona Yesu alikuwa anasema pale pengine, anasema wanapotea sababu hawajui uwezo wa Mungu. Unaona mambo mawili hapa hapa Samueli. Bwana, sikiza, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Na wengi unaonaga wanatangatanga makanisani wanakuaga katika hii status. Mtu hajakaa chini ajifunze neno, kwa sababu kitu cha kwanza hana baba wa roho wa kumlea. Haya, kitu wengine yuko na mtu anamuita baba wa kiroho, lakini huyo anamuita baba wa kiroho ni baba wa uongo. Ni mtu anamdanganya na vituko na sarakasi. Lazima ujue nani unafuata. Ndio maana unaona mtu kama Elisha alikuwa na uhakika anapomfuata Elijah, alijua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndio alikuwa tayari kusacrifice kila kitu. Akaacha ng'ombe zake, akaacha kila kitu, akamfuata. Sababu nguvu ya Mungu ni tofauti. Alikuwa na uhakika, alijua ni nani anamfuata. Na ndio unaona ukiangalia maisha ya Elisha, unaona jinsi alikuwa. Ukiangalia maisha yake, ukiangalia mtu kama Samueli, angalia maisha aliyokuwa nayo. Alikuwa na mtu mzuri wa kumlea, wa kumuongoza, wa kumfundisha. Angalia vile neno linasema hapo. Sasa basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno na Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Imagine sasa Samueli, kwa sababu mama yake alipompata Samueli alimpeleka sehemu ya kwanza hekaluni. Na ndio maana nawaambiaga wazazi, watoto wenu wapelekeni makanisani, walelewe kwa njia ya Mungu, sio makanisa yoyote. Unajua mama au baba akiwa ameingia kwenye kanisa la vituko, watoto wake wote atawaingiza pale. Yaani wewe ambapo unafuata manabii wa uongo, unaharibu mpaka kizazi na kizazi na kizazi chako. Msikilizaji, naomba Mungu akusaidie. Wewe ambaye unafuata tu kila mchungaji ambaye anasema in the name of Jesus, unamfuata. Anakuuzia maji, anakuuzia vitambaa, sijui ni wewe unamfuata tu. Wakati huo uhusiano wako na Mungu hakuna. Utapotea na utapoteza watoto wako.
Utapoteza jamii yako. Nimeona wengi ndoa zao zimevunjwa kwa sababu ya hao manabii wa uongo. Sababu hakuna Mungu. Mahali hakuna Mungu hakunaga maendeleo. Hamuna amani, hamuna peace. Wengine wanapewa mafuta ati wakapake bwana zao wakiwa wamelala. Ni uganga huo, ni uchawi. Wewe unatumia mafuta, si Mungu yupo? Mbona huwezi kupiga magoti umuombe Mungu kuhusu huyo mme wako? Kwa nini uwe kama mchawi unangoja mme wako analala eti unakuja kumpaka mafuta eti kwa siri? Kuna anointing ilifanyika kwa siri? Soma Biblia. Hakuna anointing yote ilifanyika kwa siri. Chochote kinafanywa kwa siri ni uganga wa uchawi. Watu wameficha mailizi. Wewe uziwa maji, utaona mwisho wako ndugu. Afadhali ungemwamini Yesu, umtii na umsikilize. Hebu angalia vile Mungu alikuwa anawaagiza hao watu. Naomba tusome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:10. Inasema, siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Hebron, Bwana aliponiambia nikusanyie watu hawa, nami nitawasikilizisha maneno yangu. Sikiliza, nitawasikilizisha maneno yangu ili wajifunze kunicha mimi. Angalia, neno la Mungu linakufundishaga kumcha Mungu. Ndio maana ni vizuri kusoma neno. Yesu alimshinda shetani kupitia neno. Vitu vyote viliumbwa kupitia neno. Utafanya nini pasipo neno la Mungu, wapendwa? Siongei kuhusu kutabiriwa, sababu wakati hauna neno, hata utabiri mwingi sana wa uongo utakutana nao. Kuna kisa nitakusomea kwenye Biblia, utaelewa kile nakwambia. Yesu akaonya sana, akawaonya watu wanafunzi wake kwa sababu ya manabii wa uongo. Akasema manabii wa uongo, anawafundisha tena tena, anawaonya, siku zinakuja watawadanganya wengi. Mpaka Yesu anawaambia, mkisikia mtu anawaambia Yesu yuko pale, Bwana yuko pale, msiende, msimwamini, msisadiki. Kwa nini nasema hivyo? Ukisikia mtu anakuambia Yesu yuko pale, lazima huyo ni nabii. Huyo mtu anakuambia Yesu yuko pale, Mungu yuko pale, ni mtu. Lakini Yesu anasema usimwamini huyo. Anakuonyesha jinsi ambavyo Yesu akiapia mahali ulipo utamuona. Sababu Yesu ni presence ambayo iko kila mahali. God is a spirit. Ndio sasa Yesu anawafundisha, mkiambiwa yuko pale msiende, msisadiki. Unajua kutokusadiki ni kutokukubali wala kuamini. We ndugu yangu, usiwafuate watu. Haya maneno naongea najua ni mazito kwa sababu ni kweli. Najua sio watu wengi watapenda hii injili. Sio wachungaji wengi watanipenda. Lakini wachungaji wa kweli watanipenda kwa sababu wanajua nanena neno. Lakini wale wa uongo, na kama unanisikiliza wewe ni mmoja wao, Mungu akusaidie utubu. You can always start again. Kwa sababu wewe ni nabii haimaanishi huwezi tubu. Hata Daudi wakati alikosea alitubu. Nabii wa Mungu alitumwa kwake. Hakutumwa kumwambia jinsi ambavyo ataendesha magari na kujenga manyumba. Aliapia kwa sababu kulikuwa na dhambi. Nabii wametumwa kuapia mahali ambapo kuna dhambi. Ndio maana unaona tunapoongea hakuna nabii mkuu zaidi ya Yohana Mbatizaji. Inamaanisha nini? Sikiliza ujumbe wa Yohana Mbatizaji ndio utajua nabii ni ujumbe upi anatakiwa kubeba. Nabii anatakiwa, John the Baptist alihubiri ujumbe gani? Alikuwa anawaambia watu tubuni dhambi kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Na huo ndio ulikuwa ujumbe wake kila mahali, tubuni dhambi, tubuni dhambi, ufalme wa Mungu, the kingdom of God is at hand, repent, repent. Huyo ndio nabii mkuu. Hakuambia watu naona ukienda Amerika, ninaona ukiendesha farasi. Utajiri wa siku ile magari ni, nafikiri ni farasi.
Ungeendesha farasi ungeonekana mtu wa maana sana. Sioni akiwaambia nini, naona mkipokea farasi, mi naona mkipokea pesa, mi naona hii sijui ilitokaga wapi. Sio kwa sababu ni vibaya kusema, hiyo ni misemo tu. Unajua sio lazima mtu aseme ili ifanyike. Chochote unasema na Mungu hajasema haiwezi kufanyika. Ndio maana unaona Ezekiel, mifupa ile iliweza kusikia sauti ya Ezekiel kwa sababu Ezekiel alikuwa amemsikiliza Mungu. Ndio ikapata uhai. Na ndio unaona Ezekiel pamoja na unabii wake bado alirudi kwa Mungu. Angalia. Aya inasema Kumbukumbu la Torati 4:10 inasema siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Hebron, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikilizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate. Angalia, neno linakufundisha nini? Hili neno waga linatufundisha kumcha Mungu. Umenielewa? Wakati neno hili peke yake, neno hili linatosha linapokufundisha kumcha Mungu. Ukianza, kwa hiyo kumcha Mungu ni mafundisho. Mafundisho sio kitu cha siku moja wala mbili. Mafundisho yanachukua muda sana. Na hii ndio ile huduma imedharauliwa ya mafundisho. Ndio unaona Yesu alikuwa anafundisha. Yesu alikuwa anafundisha. Hakuna huduma nzuri kama ya kufundisha. Sababu ni katika mafundisho ndio unapata imani. Ndio unapata kujua kweli. Na the more you know, unazidi kujua kweli, the more unakuwa set free. Wapendwa, si ati hakuna mambo ya kutuhuzunisha na ya kutuvuta chini na ya kutuvunja moyo, lakini wale ambao wanasimama ni wale ambao wanasimama na kumwangalia Mungu, sio kumwangalia mtu. Wengi walienda makanisani kwa wachungaji wakavunjwa mioyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu. Mtu anaweza kuvunja moyo. Lakini ukiwa na Mungu there is hope. Hallelujah. So na Mungu anasema hapa, ili wajifunze, sio ili wafundishwe. Nitawasikilizisha maneno yangu. Kwa hiyo kazi yao ni wasikie. Ndio maana unaona mhubiri akihubiri watu wanasikia tu, ili wajifunze. Sasa wewe unaposikia kuna jambo unatakiwa kujifunza kwa neno la Mungu. Usipojifunza una shida. Asemi hata kufundishwa. Kunayo mambo hili neno mtumishi wa Mungu atasimama atalinena, lakini wewe unatakiwa ujifunze mambo kutokana kwa lile neno. Ndio anasema hivi, wakapate, sikiliza, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kufundisha watoto wao. Ndio maana nakwambia wapendwa, ni muhimu kufundisha watoto wako neno la Mungu, kwa sababu hii ni chain, ina affect generation yako. Usikubali mafundisho ya uongo, ya upotovu, kwa sababu wewe utapotosha watoto wako. Mimi mtoto wangu nimemlea kwa njia ya Mungu. Unakutaga mtoto wangu tunachukua naye, tunaenda naye mahali kwenye mkutano. Huyu mtoto katika umri wake anaweza kusema dadi, wale watu wanadanganywa. Mtoto mdogo wa miaka 9 anaitwa Israel. Ana uwezo wa kusema dadi, hapa ni hivi ni vituko. Ni mtoto mdogo. Kwa sababu katika kutembea naye na kumfundisha au mtu wa kumwamini Mungu, Israel amejifunza kuomba, amejifunza, anapenda sana kusoma neno. Israel anapokuwa na isho, hata mimi waga naambia dadi, nimekuombea. Yaani mtoto ameshajua kuhusu kuomba. Wewe unakaa na mtoto hajui kuomba kwa sababu wewe waga uombi. Kama wewe uombi huwezi kumwambia mtoto aombe, kwa sababu watoto waga wajifunzi kwa vile unamfundisha. Mtoto waga anajifunza kwa kile anaona. Ndio Unaona mtoto wa kike hawi tofauti sana na mama. Mtoto wa kiume hawi tofauti na baba. Jichunguze sana. Na ndio maana wakati unazaliwa mara ya pili, wapendwa, kuna tabia zile mbaya ambazo baba alikuwa nazo, ambazo mama alikuwa nazo, unatoka pale. Being born again of water and the spirit, kuna jambo linabadilika ndani. Sababu asili ya mwanadamu tunapozaliwa, tunazaliwa na asili ya dhambi. Unapomwamini Yesu, ile asili ya dhambi inaondoka. Yesu anafanyika hekima kwako. Yesu anakuongoza, anakufundisha. Ndio maana ni muhimu kutulia, kumfuata Yesu akufundishe. Angalia, hebu twende usome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:29. Kabla tusome hapo, ningependa kusema wapendwa, ni jukumu lako kujifunza ili ufundishe watoto wako uwafundishe, ili nao watoto hao wako watafundisha watoto wao. Unaona hicho kizazi kitaishi katika ushindi, kitaishi katika kweli. Unaposikia nasimamia neno na kweli, kuna mahali hii ilitoka. Baba yangu alikuwa anafundisha neno, alikuwa amesimamia neno la kweli. Haya, baba ya baba naye alikuwa hivyo hivyo. Sasa wapendwa, popote ambapo unaanzisha kitu kibaya katika uzao wako, hiyo generation yote unaiharibu. Alafu kesho na kesho kutwa utaambiwa ni laana, umerogwa. Lakini we mwenyewe haukufuata instructions za Mungu. Kama wewe utamfundisha mtu, si inamaanisha wewe mwenyewe umesoma, wewe mwenyewe umefundishwa, wewe mwenyewe una ufahamu. Ndio maana unaona Eli katika umri wake, pamoja na alikuwa ni mzee, anaenda kuwa ni kama kipofu haoni sababu ya uzee, lakini kwa sababu anointing haizeeki, wisdom haizeeki, aliweza kumwelekeza Samuel. Sababu uzee ni wa mwili tu, hamna uzee wa kiroho. Samuel alikuwa mchanga kiroho, kimwili mchanga. Natumai unanielewa. Hebu naomba tusome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:29. Inasema hivi: laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote wa kunicha. Sikiliza. Hey. Mungu anaongea. Anasema afadhali watu wangekuwa na moyo huo siku zote wa kunicha. Siku zote. Kuna watu leo wanakaa ni kama wameokoka, ni kama wamempenda Mungu, tena ni kama kesho wameacha. Yaani una msimamo. Shida zikija hauwezi kumwamini Mungu. Eti kuna mtu hata akiwa na pesa ndio anaona sasa, ndio anaona sasa Mungu yuko na. Wengine hata wakiwa na pesa wanamsahau Mungu. Wengine wanamkumbukaga Mungu kwa sababu ya shida na matatizo. Haitakiwi kuwa hivyo. Mungu anataka siku zote tutembee naye. Mambo yako sawa, tumeumizwa, tumeumia, hamna pesa, mambo yako vibaya, bado tumwamini. Sababu huyo huyo Mungu ndiye atatengeneza hali zetu. Haleluya. Usiwe na wasiwasi. Anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa. Sikiliza hilo jina. Watu wengi wanatafuta mafanikio. Wanaambiwa ni mwaka wa kufanikiwa. Ninaona unainuliwa. Mimi naona mwaka huu utapita. Ikifika mwaka mpya wanaambiwa yale yale tu walioambiwa. Hamna kitu. Kitafuta mafanikio huoni kitu. Uliambiwa huu ni mwaka wa mafanikio, lakini hamna kitu. Umeparara zaidi. Umeparara. Kwa nini? Ndani yako hauna siri. Unafuata maneno ya mtu. Ndani yako hauna moyo wa kumcha Mungu. Wapendwa, mafanikio hayaji kwa kuombewa sana. Don't be deceived. Mtu asikudanganye. Umeona mahali mafanikio yanatoka. Eti Mungu anatamani kama watu wangekuwa na moyo wa kumcha kila siku. Siku zote, ili wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Sikia, sio mafanikio ya siku moja.
Sio mambo ya kuambiwa it is your season ama it is not your season. Because the God is not scared with seasons. Because both dark days and the days ziko na light. Usiku na mchana ni ya Mungu. Narudia tena, usiku na mchana ni ya Mungu. Asubuhi ni ya Mungu, usiku ni ya Mungu. Season mbaya zote ni za Mungu, nzuri ni za Mungu. Every season. Wapendwa, Mungu akusaidie uelewe. Hey. Waendelea kusema it is my season ama it is not my season. Nataka ufike mahali you don't look the seasons, kwa sababu wewe unamcha Mungu siku zote. Na hapo ndio mafanikio yatakuja. Hauhitaji kuwekelewa mkono wa kufanikiwa. Ate baba muinue, mubariki, mupe mali, mupe pesa, mupe uza. Sio lazima. Sisemi hiyo ni mbaya, lakini si lazima. Na kuonyesha sio lazima. Angalia huo mstari vile unasema. Mungu anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote. Kwa hiyo kuna ule moyo Mungu anatafuta. Akisema laiti, anajaribu kutofautisha mioyo. Watu wana mioyo tofauti. Ndio maana hawafanikiwi. Mimi Mungu nataka wasogee mbele. Mimi nataka mambo yao yawe sawa, lakini haifanyiki kwa sababu mioyo yao haiko yule moyo ambao Mungu anataka uwe ili abariki. Kazi yao wanakimbia tu wachungaji waombe. Kazi yao wanalalamikia shida zao, kama vile wana wa Israeli walikuwa wanalialia. Oh, afadhali turudi Misri. Oh, hatuna hii. Oh, tumepitisha jangwani. Kwani tuko jangwani? Afadhali tungekufa kwa utumwa wetu kule. Najua mtu asiyemwamini Mungu waga anaona afadhali katika uovu. Lakini mtu ambaye anamjua Mungu, hata kama yuko na udhaifu gani, atazidi kumtafuta Mungu. Ambia Mungu, udhaifu niondolee, nikupendeze. Huyo ni mtu wa Mungu. Huyo mtu hatatafuta kutabiriwa. Huyo mtu anatafuta ukweli wa maneno. Mungu akusaidie. Sasa angalia, eti laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote. Angalia, amri zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Mafanikio ya Mungu, ndugu yangu, ni ya milele. Na hayaletwi na maombi tu, hayaletwi kwa kwenda kanisani. Najua wengi tuko makanisani huwa tunadanganywa tunamtumikia Mungu kwa kuimba, kwa kuomba, kwa kuhubiri. Ni sawa kufanya hayo yote. Lakini unajua ni wahubiri wangapi siku ambayo tutasimama kwenye kiti cha enzi pale mbele ya Mungu kwa hukumu, ni wachungaji wangapi unafikiri wataambiwa siwajui, watenda maovu? Imeandikwa kwenye neno. Wengi watasema tulihubiri, tulitoa mapepo kwa jina lako. Yesu atawaambia watenda maovu nyinyi siwajui. Kwa nini atawaambia hivyo? Kwa sababu mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Mungu anasema watu hao wananitajataja kwa maneno. Usitishwe na watu wanataja Mungu. Wengi watataja. Ndio nakwambia kuhusu huu ujumbe wa prophets and prophecies utakusaidia sana. Usitishwe kwa sababu mtu anasema mimi ni mtu wa Mungu na nikisema jambo linafanyika. Hapana, usitishwe na hiyo. Hiyo ni sauti imeletwa na style. Hata ikiwekwa base mpaka itetemeke, tetemeka na kumjua Mungu. Haleluya! Mheshimu Mungu naye atakuheshimu. Mungu anasema yoyote anamheshimu Mungu atamheshimu, na yule asiyemheshimu Mungu atafanywa kuwa kitu kisichofaa, kitu kibaya. Siri kubwa sana. Na unaona Mungu anaisema hapa katika Agano la Kale. Katika Agano la Jipya tumesoma, that is Matthew 22:29, ati watu wanapotea kwa kutokujua uweza wa Mungu na maandiko. Ndugu yangu, unatakiwa kujua maandiko. Ukijua maandiko unayatumia. Hii ni panga la roho. Neno ni panga la roho. Neno ni panga. Hilo ndio unatumiaga katika ulimwengu wa roho kukatakata mapepo. Wakati ambapo unasema Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Ninaamini neno. Huo ni upanga. Katika ulimwengu ni vile uonagi huo upanga, mapepo yote ya magonjwa waga yanakatika. Ukisema ninaamini kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, wakati unaongea kama neno, kile kilifanya shetani amtoroke Yesu ni neno. Lakini naye shetani alikuja kwa neno, sababu hii ni upanga. Kwa hiyo hii ilikuwa ni vita ya watu wawili, lakini neno lile shetani alikuwa analitumia kwa nia mbaya, kwa hivyo lisingekuwa na nguvu juu ya Yesu. Lakini Yesu, kwa sababu neno lake lilikuwa kweli na sahihi, lilimshinda shetani likamweza. Wapendwa, hili neno hata waganga wanalisoma, lakini wanalitumia kwa njia yao, so haiko effective. Hili neno ukilitumia jinsi ambavyo inapaswa ni upanga kabisa. Mungu mahali amesema hautakufa utaishi. Ala, wakati ambapo uko mgonjwa unaona kifo kinakuchungulia, unasema mimi sitakufa, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana, na uamini huo ni upanga umevusha katika ulimwengu wa kiroho. Mapepo yote ya kifo yanatoroka, unayaangamiza. Ni vile tu watu wanangojaga kuona. Unaona watu wengi wanatafuta miujiza, waone kiwete ametembea, waone. Na ndio unaona shetani akajua anakuja na signs and wonders to deceive. Kwa hiyo nia yake ni to deceive. Tulisoma Matthew 24:24, kudanganya. Ndugu yangu, usikubali kudanganywa. Sikia vile maandiko yanasema, wakapate na kuwafundisha watoto wao. Ingilia, angalia, wapate kufanikiwa wao na watoto wao. Hiyo ni Kumbukumbu ya Torati 5:29. Umeona mahali mafanikio yako, yale mafanikio unatafuta kila siku, hayako kwa nabii, hayako kwa mtu fulani, yako kwa kutii neno la Mungu. Ngoja nisome huo mstari tena tunapomaliza. Mungu anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha. Ukisikia hivyo, wakunicha, huyu ni Mungu mwenyewe anaongea, na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Si leo, si kesho, si mwaka ujao, milele. Unaona unafanya biashara inaenda vizuri, jamii yako mnakaa vizuri kwa amani, Yaani unabarikiwa, uzao wako, kazi yako, mwili wako, Mpaka hata miaka ikienda unaonekana tu ni kijana. Na sasa hiyo umekula umri. Niliona watu wengine wa Mungu wa kweli, yaani Mungu awabariki. Unaona mtu yuko miaka karibu 87 na anakaa kijana, anaruka, ana nguvu. Wapendwa, kuna faida katika kumtumikia Mungu. Mungu akubariki. Tuonane kwa hiyo episode nyingine ya 8. God bless you. Amen.